Simba hapa kama watasare hapa, chukua ile neno langu, Simba wakisare hapa, wakitoka 1-1 au bila kufungana hapa, na ni heri bila kufungana hapa.
Kama watasare. Baba Jeni bye bye. 2-2 au 0-0.
Simba bila kufungana hapa, kula kipata goli moja, siku na goli ugenini. Lakini wakitoka sare bila kufungana hapa, Simba nakwambia mara mbili tena, Simba wakitoka sare hapa, Simba na Stellenbosch. Mara mwisho naongea tena, Simba wakitoka sare hapa, bye bye. Kwa wale jamaa ninavyowafahamu, hawana fan base kubwa, lakini nguvu ya upambanaji wa wachezaji ni mkubwa sivyo kawaida. Simba na Stellenbosch wote walishawahi kumtoa bingwa mtetezi ambaye ni mmoja, ambaye ni Zamalek.
Zamalek.
Umeelewa? Katika nyakati tofauti. Simba cha kujivunia ni kuwepo kwa Fadlu ambaye anawajua wale, kwa anajua hata ingia gizani. Lakini wale Simba wanawajua, si ndio? Wanaweza kafuatilia hata michezo iliyopita na timu gani na timu gani, lakini Fadlu ndo, yani ndo bahati pekee ambayo imepata Simba. Simba wakitoka sare hapa na kuhakikishia hata Fadlu mwenyewe atawaambia, ataongea mambo ya kisaikolojia tu kwa bwana, hii game ni ngumu, tuombe Mungu. Yani itakuwa ni tuombe Mungu kwa Afrika Kusini kitakachotokea.
Ogope Stellenbosch.
Kitu kimoja, Stellenbosch. Ni timu ambayo isha kumpiga Mamelodi Sundowns nje ndani.
Katika ligi yao kule South Africa.
Na ilikuwa sio ligi, inaitwa MTN 8. Sawa, MTN 8 walikutana, Stellenbosch akampiga Mamelodi nje ndani.
Mamelodi. Simba kafuzu kuelekea hatua ya nusu finali. Mpinzani wake ni mpinzani mgumu sana ambaye amemtoa moja ya timu ambayo ilikuwa inazungumzwa sana, Zamalek, Stellenbosch, moja ya timu ambayo inatokea kule South Africa. Haina umri mrefu, imeanzishwa 2016 mpaka hivi sasa imepanda ligi kuu 2019 na sasa hivi wako nusu finali. Huu ni mpinzani wa aina gani kwa upande wa Simba?
Yani ni mpinzani ambaye Stellenbosch kwanza watu wafahamu. Sawa, ni mtoto sana kiumri kwa maana ya kaanzishwa mwaka 2016, 2019 ndo akapanda daraja ligi kuu, yani kwa ligi kuu.
Yes. Kapanda ligi kuu PSL kule.
Lakini umri sio kitu. Umri huo ndo ambao umemtoa nani? Zamalek.
Zamalek.
Na nikupe historia ya mwaka 2003 Simba ikiwa na wachezaji kama kina Juma Kaseja, kina nani, kina Pawasa, walienda kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni mabingwa watetezi. Lakini hiyo ilikuwa ligi ya mabingwa 2003.
Ligi ya mabingwa 2003.
Ilikuwa mabingwa kipindi hicho Zamalek. Na msimu huu sawa, timu kutoka Stellenbosch kutoka Afrika Kusini inaenda kumtoa huyo huyo Zamalek. Kwa hiyo wanakutana Simba na Stellenbosch, wote walishawahi kumtoa bingwa mtetezi ambaye ni mmoja, ambaye ni Zamalek.
Zamalek.
Umeelewa? Katika nyakati tofauti. Ukiacha historia ya kumtoa bingwa mtetezi kwamba zimegongana hizi timu, huyu kamtoa leo, huyu alimtoa miaka mingapi iliyopita. Lakini lazima uiogope kitu kimoja, Stellenbosch. Ni timu ambayo isha kumpiga Mamelodi Sundowns nje ndani
Katika ligi yao kule South Africa.
Na ilikuwa sio ligi, inaitwa MTN 8. Sawa, MTN 8 walikutana, Stellenbosch akampiga Mamelodi nje ndani.
Mamelodi.
Umeelewa? Unapomfunga Mamelodi nje ndani, manake una wachezaji wa kawaida. Ingekuwa ni mechi moja tu ya
Ya ligi labda umemfunga ikaisha.
labda yeye umemfunga tu ikaisha, tungesema kwamba walibahatisha kama EF kumfunga Yanga au nani kafanya hiki, vitu kama hivyo inaweza katokea.
Labda walibahatisha haijaamka vizuri. Yes.
Lakini unapompiga nje ndani, lazima uanze kumfikiria hii ni timu ya aina gani. Mamelodi Sundowns ambayo kwa Afrika Kusini ni timu ambayo ina wachezaji wenye gharama kubwa sana. Timu ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumzia kwenye Afrika ni timu ambayo ina daraja la juu kwa ubora wa vilabu ni ya pili. Usio unanielewa? Kwa hiyo Stellenbosch ikiwa imebakia kwenye CAF Federation Cup nusu finali, haijaingia kwa bahati mbaya.
Nusu finali.
Ni timu ambayo inacheza kwa mfumo ambao unakumbuka mwalimu wa Yanga alishasema kwamba Tanzania ni timu, ligi yetu haina intensity.
Intensity yake kidogo.
Yule alikuwa ametoka Afrika Kusini, anajua intensity ya timu za Afrika Kusini. Sasa pale ndipo ambapo Simba wataenda kupewa majibu maana ya intensity.
Watch.
Stellenbosch manake yeye atakuwa na heshima kubwa zaidi kwamba kamfunga Zamalek, kamfunga na Simba. Sio
Hayupo hata kwenye top nini yule.
top 20 hayupo, sio top nini, top 20 tu hayupo. Wakati Simba ni timu ya 4 kwa ubora. Kwa hiyo hebu fikiria Stellenbosch wamfunge Simba, hadhi yao itakuwaje na wanaenda fainali.
Ahli, Wydad.
Wanashindana nao watu. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya Simba kwanza, wasiwachukulie poa Stellenbosch. Wachukulie kama ni watu ambao wanasaka mafanikio. Timu ina majina ambayo sio makubwa, lakini ina wachezaji wazuri ambao wana uchu. Kama ulivyosema, wanajitafuta watengeneze majina makubwa, wahitajike sehemu kubwa. Sawa. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni Simba wenyewe kwenda kupambana, kuonyesha uwezo, kuonyesha vita vya kweli kweli, kwa sababu wakitoka hapa Simba anaingia fainali. Si umeelewa? Fainali sio kwa uwepesi, wanatakiwa intensity ambayo inazungumzwa, Simba anaenda kupimwa.
Wanakwenda kuipimwa.
Kama sio umri, unaenda kupimwa intensity. Yaani mnaweza kuhimili wakati wote tunakukimbiza. Wanacheza na Zamalek wale jamaa. Zamalek ni timu kubwa, sawa, ambao Al Ahly wanapata shida kupambana nao. Wale jamaa wanawakimbiza muda wote. Zamalek itabidi nao wako hivi yani mpaka dakika ya mwisho wanahema.
From 0 to 90
Si unanielewa?
mpaka wanapata bao.
Mpaka wanatumia sana mifumo ya pembeni, wana spidi. Simba nao wanatumia mifumo ya pembeni, wana spidi. Kwa hiyo ni vita ambayo inaenda kukutanisha watu ambao wanaitwa wakongwe na watu ambao wanaitwa wapya kwenye mashindano. Lakini vita hii wasichukulie kwa sababu ya ukongwe wa Simba. Simba lazima waende kwa mipango thabiti, wafuatilie wale jamaa, wafuatilie mechi ya dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanapocheza na timu kubwa wanafanya nini? Ni sawa. Nakumbuka pia hawa Stellenbosch walishakufungwa na Orlando Pirates, walifungwa nje ndani magoli matatu, nyumbani kwao matatu walifungwa Stellenbosch na wakafungwa nyumbani kwao Orlando Pirates. Wafuatilie zile game kwamba wana udhaifu sehemu gani, wana uimara sehemu gani. Yote hayo inaweza kuwasaidia Simba kupata picha ya pamoja kwamba ni mchezaji gani hatari, nani akianzisha wakati huu tumie na yani yani kumzuia vipi. Na namna ambavyo mimi niseme kitu kimoja. Simba wanapoenda kukutana na Stellenbosch. Stellenbosch ni mtu wa Afrika Kusini. Inawezekana anajua falsafa nzuri sana za Afrika Kusini. Inawezekana ikawasaidia sana Simba kwa sababu anajua hata tabia za timu za kule jinsi ambavyo zinakimbiza, ni wachezaji gani watumike. La sivyo Simba hapa kama watasare hapa. Chukua ile neno langu.
Kama watasare.
Simba wakisare hapa, wakitoka 1-1 au bila kufungana hapa.
Baba Jeni bye bye. 2 2 au 0-0.
Na ni heri bila kufungana hapa. Simba bila kufungana hapa kula kipata goli moja siku na goli ugenini. Lakini wakitoka sare bila kufungana hapa, Simba nakwambia mara mbili tena, Simba wakitoka sare hapa, Simba na Stellenbosch. Mara mwisho naongea tena, Simba wakitoka sare hapa, bye bye. Kwa wale jamaa ninavyowafahamu, hawana fan base kubwa, lakini nguvu ya upambanaji wa wachezaji ni mkubwa sivyo kawaida.
Fadlu benchi lao la ufundi ukiangalia kwa 90% ni kama wanaifahamu Stellenbosch kwa sababu wamesha kutana nazo katika mashindano hayo, katika mashindano mbalimbali kipindi Fadlu yuko kule South Africa.
Ya, wamekutana nao. Fadlu kafundisha South Africa, anajua. Na huyu kocha tamkumbuka jina lake, lakini wameshawahi kukutana wakati kocha anafundisha timu hiyo hiyo, wakati Fadlu anafundisha Maritzburg, ambayo historia inamuonyesha yani yeye akashinda mechi hizi mbili tu katika 14. Ligi za ligi. Ehe. Sasa huyo kocha yeye alikuwa anafundisha, huyo yupo toka 2017, kocha wa hiyo timu. Kwa ni kocha ambaye yupo muda mrefu na hapa kufika sio kwa bahati mbaya, maana kashaweka mizizi yake. Kwa Fadlu anamjua vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakisema ni Simba cha kujivunia ni kuwepo kwa Fadlu ambaye anawajua wale, kwa anajua hata ingia gizani. Lakini wale Simba wanawajua, si ndio? Wanaweza kafuatilia hata michezo iliyopita na timu gani na timu gani, lakini Fadlu ndo, yani ndo bahati pekee ambayo imepata Simba. Simba wakitoka sare hapa na kuhakikishia hata Fadlu mwenyewe atawaambia, ataongea mambo ya kisaikolojia tu kwa bwana, hii game ni ngumu, tuombe Mungu. Yani itakuwa ni tuombe Mungu kwa Afrika Kusini kitakachotokea.
Shukrani.